Mambo ya kubomoa usiku, kukuta watu usiku na kuanza kubomoa, I think we are supposed sisi tukue mbele ya watu wale wengine. Kama ni mpangilio kama hiyo ya kubomoa, sikatai serikali ifanye mpango kama inataka kufanya mambo fulani. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza State House wakati nilipingana nikakuwa supported na DP mambo ya kusema reli kama haijapita Limuru, ipite Naivasha, ipite Gilgil, ipite Nakuru, ipite Njoro, iende Molo, iende mpaka Eldoret. I'm the first person. Kwa hivyo the idea is good, kwa sababu walipoenda kuomba pesa waliambiwa hapana, mtengeneze hii. I agree with that, lakini njia ya kufukuza watu yetu, watu ambaye ndio walipigia Jubilee kura, ni aibu, ni aibu kubwa sana. The damage, wafanyikazi wale wamepoteza kazi hapo, and the damage which is there is bad. Kuna njia mingi ya approach ya kuweza kuondoa hawa watu kwa njia ya utaratibu, na sio hata kusema hata wapembelezi. No, no, no. Mkifunga biashara hapo, licenses zikuwe cancelled zote, na waambiwe now we are giving you 3 months. Hata ukiangalia vitu vingine hapo, si vitu ya kutolewa na mwezi hata moja, should be given even 3 months, kwa sababu hata baada ya kubomoa hiyo yote, I won't promise you and I will come here with you media, hakuna kitu itafanyiwa hapo, hakuna nothing. Na kama tutarudi to fence na hakuna kitu inafanyiwa, you can imagine, are we gaining or are we losing? We are saying we are creating employment. Are we creating employment? Ukiangalia kutoka Nairobi vile watu wamepigiwa, it is very bad. Uangalie kwa culture ya Mwafrika, hata kukata mahindi ambayo imekomaa vile walikuwa wanakatakata Malaysia siri, kukata mahindi is a curse na kuiangusha chini ovyo ovyo. You can tell people from here up to here this month, tunakata hii mahindi yote, kama hamtaondoa watu wataondoa. So there are many things which is happening ambaye sifurahii, na ninaona hapa mna wajumbe wenyu, mna Gikaria, mna Arama, wanajiita hao ndio kieleweke. Kieleweke ni ya kukosa kutetea wananchi wakati wanabomolewa ovyo ovyo. Baadaye wanakuja kudanganya nyinyi wanataka kura. Ni kura gani wanataka? Na saa hii hawawezi kuwatetea nyinyi kwa njia ya haki. So I'm saying it is bad, it is unhuman kufanya hiyo tabia imefanyiwa, na ninaomba ianze kufikiriwa wale wako because hawaendelei kwa njia ile inayofaa.